Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mimi naitwa Karim Mandonga mtu kazi, na Mandonga mtu wa kazi, sio mtu wa kupoa. Yaani kwa akijua bondia mwenzangu alotangulia kuongea juu ya Karim Mandonga mtu kazi, alikuwa anaongea kiuoga tu baada ya kujua Mandonga katoka choro gani. Said Mbelwa mimi namjua, ni kakaangu, kashakuwa mzee, avumilie tu mishindo ya pilika pilika zangu. Kwa sababu mimi sina kulemba. Yaani na ngumi za kigeni ziko nyingi sana zinazaliwa Karim Mandonga mtu kazi. Mimi Moro ndio home. Na sitakuwa na kusubiriana. Mimi sipigani ngumi za kusikilizia mzee. Tutapigana siku hiyo kama kanulia mamangu. Akaya akijua Said Mbelwa. Yaani hapo kayanunua kwa Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi sio mtu wa kupoa. Nimekuja na slogan nyingi kwenye ngumi. Sasa nimekuja na mpya. Na hii ngumi ndio ndaisafirisha moja kwa moja kuipeleka kwa Said Mbelwa. Karim Mandonga mtu kazi ndani ya mkoa wa Morogoro lazima aone kitu cha kigeni. Nina ngumi inaitwa Ndoige. Hii ngumi Ndoige ni ngumi ya kigeni, ambayo ngumi hiyo ukikaa kushoto Mbelwa unakutana nayo, ukikaa kulia unakutana nayo. Ni ngumi ambayo inakunja kona. Yaani ngumi hii ikitumwa kama parapanda. Yaani hiyo ngumi haimwachi mtu salama. Mandonga mtu kazi, nimekuja kikazi kweli. Na hii ngumi ndio nampelekea Said Mbelwa ndani ya mkoa wa Morogoro. Inaitwa Ndoige. Yaani hakuna mapigo mapya. Ni pupu, ni mchezo umekwisha. Hiyo anaifahamu. Kwamba sina kupumua, sina kusubiri. Akitaka kujua kama Mandonga mtu kazi ni mtu aina gani, yeye anatakiwa apigane tu mzee. Mimi sina kogo za kusema naweka moja na acha. Yaani afunge traki la kupigana. Hii ngumi Ndoige haina kusubiri. Ni pu pu imekwisha. Akae kijua hii ngumi ya kigeni inaitwa Ndoige. Ni ngumi inakunja kona kushoto, kulia, kushoto, kulia. Ukienda dukani kununua vocha, yani jelo tu kisa Said Mbelwa ngumi imekufuata mgongoni. Kwa hiyo akae akijua Mandonga mtu kazi, sijakuja kipole. Yaani akinipiga nimempiga na nikimpiga nimempiga zaidi. Anasema kwangu mimi Mbelwa, Mandonga mtu kazi ndio mimi. Kwa hiyo akae akijua wadau wote tarehe 25 mwezi wa 11 waje wa mkoa wa Morogoro waangalie Mandonga mtu kazi kaja na mfumo gani mpya. Yaani nakuja na slogan mpya. Hiyo ngumi Ndoige inamuhusu. Kushoto akae nayo, kulia akae nayo. Hiyo ngumi inakunja kona mzee. Ikitumwa kama parapanda. Yaani huwa haimwachi mtu salama hiyo. Mandonga mtu kazi, nashukuru kuongea leo na media zote na wadau wote wa Tanzania na wanachama wa ngumi wakae wakijua Mandonga mtu kazi Tanzania kama niliweka ahadi yangu. Yaani wakae wakijua Morogoro siku hiyo mambo yanaharibika. Said Mbelwa kazi unayo.
Tuambie ni burudani gani ambayo Watanzania watakwenda kuipata siku ya tarehe 26 kwenye Dar Boxing Derby?
Burudani tuliyoandaa kwa Tanzania wakae wa fly na waenjoy. Kuna ngumi inaitwa kirumbirumbi. Hiyo ngumi kirumbirumbi, ngumi na madhara sana hiyo. Yaani ikipigwa Shabani kaonewa anafuta kumbukumbu. Kama anapigana na Mandonga atajua anapigana na refa. Na bado hapo hapo akipigwa right ya kirumbirumbi mwili wake unagawanyika ule. Mguu huku, mguu huku, kichwa kule, mikono kule.
Mandonga.
Ambulance nne sio moja.
Lakini Mandonga, mkwala wewe unapiga kwa mtu ambaye alikupiga.
Hivi mkwala nanasi nje una miba ndani tamu. Hii mkwala wa Shabani kaonewa kipigo kinamhusu tu. Kwa sababu hatuna njaa tena.
Mandonga, fight ya kwanza ilikuwa shughuli hivi. Tutegemee kuna kulipwa kisasi ama ndio vile vile akikupiga ni kama umempiga tu?
Anaulipa kisasi juu ana njaa. Ndio maana slogan yangu ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga kama nimekupiga.
Kwa hiyo ulipi kisasi?
Hapa hapa nilipopanda ulingoni tu pale, nilipopanda jukwani na kushika mic, nimeshampiga KO. Kwa sababu kuna mdhamini hapo Nyamonge Sports. Ameniambia Mandonga nakupa milioni 5. Ambao udhamini wake ndio umeleta hapa na hapa hapa pia naenda kuchukua maokoto milioni 5. Sasa milioni 5 blaza nitakuwa na njaa kweli kaka? Ndio maana
Mandonga amesema anataka kufuta ufalme wa Morogoro. Akitoka kwako wewe anahamia kwa Twaha Rubaha Kasim Kiduku.
Hayo yalisemwa na wanasema alisemalo lipo kama lipo laja, si ndio? Lakini bado watoweza. Kwa sababu gani? Shughuli ya Mandonga mtu kazi tu. Ndio wajua hii safari hii hapa, hii safari ya mwisho na ya mwanzo ndio tunampeleka kibla, maana hatuna njaa. Huu ni kumpiga lazima tu. Shabani kaonewa kipigo kinamuhusu tu. Hatuwezi kumwandalia ngumi afu tumkose.
Asante.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Nimekuja kikazi zaidi na nimekuja na ngumi mpya ambayo inatofautiana na Sugunyo. Wengi walizoea Sugunyo baada ya kupiga Wanyonyi, ile ngumi iliyotoka Ukraine. Sasa nimekuja na ngumi mpya inaitwa Mlunga Mbunga, imetoka katika jangwa la Sahara. Hiyo ngumi ni hatari, ikipigwa kwenye kichwa lazima ufe, na ukifa maiti yako inapotelea angani, familia inazika jina au kivuli. Ya Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.
Mandonga, hiyo ngumi yamaanisha nini?
Hiyo ngumi ni hatari sana, yaani sawa sawa Na kimbunga kikipita sehemu labda kinaweza kaondoka na nyumba na watu waliokuwa kwenye nyumba. Ndio hiyo inaitwa mlunga mbunga. Ni ngumi ya hatari sana hiyo. Yeah.
Kwa leo ndugu yetu kutoka Uganda amejipanga sana. Wewe unashinda ukisema watu wafae pambas. Wewe mwenyewe leo unafaa utie pambas kwa sababu kuna mambo yamechemka. Umejipanga kivipi?
Mimi Mandonga mtu kazi najipangaga vizuri tu. Na huyu Lukia, huyu anamuita Kenneth Lukia Mbongo. Mimi nimemuita Lukia moja kwa moja na nimembatiza jina yake. Kuanzia sasa, kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Na kawaida yangu kuwabatiza tu majina. Kwa hiyo huyu nimembatiza jina la Lukia, na hilo ninaposema hivi kuvaa pampas, naamini kabisa hata huyu Lukia pampas inamhusu. Asipovaa pampas atachafua hali ya hewa. Anataka anapigwa, hataki anapigwa. Yaani lazima tulazimishe, kwa sababu slogan mpya ambayo tunaipeleka hapo, hiyo inaitwa Ndukube. Hiyo ngumi mpya inaitwa Ndukube. Na hiyo Ndukube ina madhara makubwa sana. Yaani ukipigwa hiyo ngumi na mkono wa kulia unakuwa kichuguu. Na hiyo kichuguu hakiwezi kupona bila kupata more strong au kupata more vili, ndio kichuguu hiko kinaweza kikapona. Ukipigwa left unapata fungus ya mwili. Ya huwezi kupata matibabu, lazima upate more vili ili tuweze kuweka matibabu yake. Kwa hiyo nasema kabisa tarehe 29 bwana, hakuna kupoa. Kwa uwezo wa Mungu atujalie sema bondia tuwe salama, wadhamini wawe salama na washabiki wote wa Tanzania. Bwana, Mwanza hapo panakuwa hapatoshi. Hiyo ngumi ya Ndukube, hiyo ngumi imetumwa kutoka mbali kaka. Imetoka msitu mmoja hapo, msitu wa Mbambadu. Na hiyo ngumi Ndukube imezaliwa tena kwa hasira kali. Lazima ilete heshima ndani ya Tanzania. Kama leo natembelea Impreza, basi huko Mwanza nikitoka tu katika shughuli hiyo, bosi anitafutie gari kubwa la kutembelea, hata dungu jeshi nisumbue kwa kweli sio Impreza tena, kwa sababu Impreza hii na mashimo ya barabara inanipa shida. Na mimi natembea kwa spidi kali, unajua nikipiga shimo tu unakuta limu imekatika. Sasa bosi namuomba alipo kokote na anapolisikia mwanae, bwana, nitapigana kivumbi na jasho mpaka Yesu atazaliwa tena. Lakini Mungu asaidie, nikimaliza jukumu hilo, bosi sasa hivi bwana sinitafutie nyumba. Bwana nitafutie dungu jeshi. Nikipata dungu jeshi lile gala juu ndio nakuwa nasumbua, kwa sababu fangasi zote nakuwa nazikanyaga tu. Natumia more strong, more green. Lazima anipe zawadi hiyo katika juhudi zote kwa uwezo wa Mungu. Mimi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mbelwa nitaendelea kumtukuza, Mbelwa nitaendelea kumpa CV zake pale pale. Yeye ni moto wa gesi ule. Sisi hatunaga vifua, tunaga mkaa. Sisi ni jiko la shamba, alichagui kuni. Ikija gesi tunapikia, ikija kuni tunapikia, mkaa tunapikia. Kwa hiyo kaa akijua kabisa Saidi Mbelwa mimi namwambia pale pale, huyu ni brother. Lakini kaa akijua kabisa, yani kipigo kinamuhusu, kwa sababu ngumi tunakuja nayo sasa hivi ni ngumi ya kigeni. Baada ya kutoka Tanga kumaliza kwa Alibaba Alimama, tukambadilisha jina kumwita Alimama. Ile kwetu itumia SGR, ngumi ya mwendo kasi. Sasa tumekuja na ngumi nyingine ambayo hiyo itamhusu Saidi Mbelwa. Hii ngumi inaitwa Kiberenge. Yaani Kiberenge kiko surprise kwenye reli, huwa kitabiriki. Leo kiko Bukoba, kesho kiko Morogoro, kesho kiko Dar es Salaam. Yaani kiko surprise mchaka mchaka. Safari ya dakika 10 yenyewe inatumia dakika 5. Sasa moto ule aliokutana nao wa Ndoige, ile Ndoige ilikuwa ni kopi. Ile ilikuwa kopi, alishindwa kumaliza raundi, ile ni kopi. Sasa katika fight hii natoa nadhiri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Eh bwana, ndugu zetu Ishumile wanatungoja huko. Taka tuingie huko Bukoba Muleba, tukaenjoy tule mambo ya kule Senene na ndizi ndizi kidogo. Ila kaa akijua kabisa Saidi Mbelwa raundi 2 atoboi kwa Kiberenge, kwa sababu Kiberenge kimekuja nguvu kazi. Mimi sasa hivi nasema hivi, tuko katika uchaguzi. Kama ulivyosikia Mzalamu alinena hapa kukwambia hivi kuna Chadema na CCM. Mimi mtoto wa Mama Samia. Mimi ni mtoto wa Mama Samia. Siwezi kuruhusu chama tawala chochote kingine, eti chama cha kigeni kingine kikadhibiti chama tawala, itakuwa ni uongo kabisa. Alafu mimi sipigani kwa kukopi, sipigani kwa kuchukia. Sasa blaza leo anasikitika kwamba mke wake alimkimbia baada ya kupigwa na Mandonga. Sasa kama ni paka wa familia kala mboga afu kakimbia, e bwana, ili paka shume. Maana yake linapokuta kokote linakujeruhi. Yaani wewe utakuja mboga yako tunakula, afu familia ikiwezekana tunaitia losi inakimbia na wewe tunakujeruhi. Sasa akae akijua kabisa Saidi Mbelwa kuna maneno Alafu kuna kazi. Sasa kazi anayokutana nayo ile niliyomwambia ya Bojo ile Wakambaki ishomile maizi, ajue kabisa. Sasa tunakuja kiaya na ngumi ya kibelenge. Mimi mbele lazima nimpige tu kivyovyote vile. Anataka nampiga, hataki nampiga, kwa sababu ni familia hiyo. Anisumbui kichwa, anatoka polini kule, huyu anatoka mvua polini.
Sasa huyu nimemwambiaje? Kuna ngumi ya kigeni ambayo ngumi waheshimiwa leo ndio wameleta, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri kanifundisha tekniki kidogo tu Mandonga za kutumia. Hiyo ngumi imepanda ndege, imetoka Katari imeshuka Tanzania. Na hiyo ngumi ni hatari mzee, kwa sababu hiyo ngumi inaitwa peresu peresu. Peresu peresu ni staili moja ambayo Watanzania wengi wanashindwa kuitambua.
Peresu peresu.
Kwa nini inaitwa peresu peresu? Hakuna bondia wa Tanzania anaweza akatumia peresu peresu zaidi ya Mandonga Mtu Kazi. Japo nimevaa sandals lakini kwa niaba ya mheshimiwa, yani hapa lazima nionyeshe action kwamba peresu inapigwaje na kwa nini imeitwa peresu peresu, ili Watanzania wengi wajue.
Yeah.
Tukae tujue kwa sababu gani Mandonga anaipeleka ngumi ya peresu peresu, anaenda kuitangaza. Peresu ni vitu ambavyo vinaopelea kwenye mwili kama vijakamilika, yaani unaweza ukafanya namna hii. Hii ni peresu mzee, hii ni peresu, hii ni peresu hii, yaani hii ni peresu, kwa sababu hakuna bondia anaweza akasafiri ulingoni.
Hiyo ni peresu. Peresu. Umeona kuinama hiyo peresu.
Na hiyo ngumi ina madhara mabaya, kwa sababu hiyo ngumi yaani akijikaza tunampiga, akijilegeza tunamuua.
Yeah, unapoteza ushahidi.
Na hiyo ngumi akipigwa kwenye mbavu kaparalyze, akipigwa kwenye kichwa kaparalyze. Yaani msaada wake alimama alale chini, na akilala chini pambano limeisha.
Na pambano langu tarehe 25 na inakupigana ilo pambano Moshi. Ila wakazi wote watakiwa wajue, wa Tanzania, wakazi wa Dar es Salaam wanatakiwa wajue kama tarehe 25 Mandonga anaenda kupigana wapi? Moshi. Kuna ngumi ya kigeni ambayo tunaenda kuitangaza, uzinduzi wake unaanza leo. Hiyo ngumi inaitwa More Strong, kantangaze. Ukipigwa lazima ukatangaze. Usipotangaza tu iza unakufa au unapata maradhi yasiyotibika. Nikiwa na mdogo wangu Chudi Boy, habari kamili leo umeakanyaga. Kwa hiyo kuyakanyaga hata Mandonga anawezekana kanyaga katiba. Bondia wa kulipwa Bwana Isa Simba. Bwana Isa Simba ndo anacheza main card. Lakini pia nilipata Mandonga Mtu Kazi, nitacheza katika mechi ya kumsupport yeye. Pia Watanzania wote wakawa wakijua Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. Sijawahi kupoa. Mimi nimekuja Kahama na nimekuja na slogan mpya. Ngumi nilokuja nayo inaitwa Kitimbu Yaya. Hii Kitimbu Yaya ni ngumi yenye masakata mazito. Yaani kaa ukijua kabisa kama ni ugomvi wa familia, yani mpaka mmoja apoteze maisha ndio ugomvi huu unakwisha. Kwa hiyo hii Kitimbu Yaya ni ugomvi wenye mwendelezo. Yaani tukutane kwenye kupima tutapigana, tukutane ulingoni tutapigana, na tukishuka chini refa akatoa matokeo ugomvi unaendelea. Hii ndio ngumi inaitwa Kitimbu Yaya. Unaweza ukapigwa hii ngumi ukapoteza kumbukumbu. Yaani kama kwenu ni huku ukashangaa umeng'ang'ania Kahama. Mimi kuanzia leo bwana kwetu kwa kina Isa hapa, champion Isa Simba, siondoki tena Kahama. Kwa hiyo Mandonga Mtu Kazi na wataarifu kabisa wakazi wa Kahama, ndugu zangu wote waliokuwa kwa Shinyanga, si wako wapi, waje kwa bidii katika ukumbi wa taifa wa Sabasaba tarehe 7 ndio kazi inawaka mwezi wa 7. Mandonga Mtu Kazi ni mtu wa kazi. E bwana, atake anapigwa, anataka atapigwa. Nikiwa na kocha wangu Said Kisopo, kocha mdogo sana ila ana juhudi kubwa kumfanyisha Mandonga taifa limuelewe au limkubali. E bwana, ndio maana slogan nyingi, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Kwa hiyo bondia hata akinipiga mimi ujue kafeli. Kwa hiyo nakuwa ajipange kweli, ajue kabisa anakutana na Mandonga mtu kazi. E bwana, mimi sina mengi ya kusema. Wanakahama wengi mje mtusapoti na mje muangalie burudani hapo ndani ya uwanja wa taifa wa Sabasaba. Oya, tarehe 7 kinawaka ujue. Dodoma hapa Kahama hapa poi. Yaani Kahama hapa poi. Wakazi wa Kahama mje kwa bidii. Nimekuja kwa niaba ya ndugu zangu wa Kahama, mmesema mnanipenda Mandonga na mimi nakuja kuonyesha upendo ndani ya Kahama. Huyu bondia sikuamini nitampiga raundi ngapi. Ila mimi Mandonga mtu kazi, kazi yangu ni kutoa adhabu tu. Huyu kipigo kinamhusu. Eh bwana, pilika pilika zangu na mishindo mishindo yangu ataipata kuielewa ndani ya Kahama. Nikiwa na kocha Said Kisopo, sina mengi ya kusema, mengine atamalizia kocha.
Hiyo imeisha hiyo.
Mambo vipi Mwanza? Kiwa naita Golola Moses, mapambano mimi mapambano kutoka Uganda. Sasa ninaenda kupigana na Mandonga. Ninaambia Mandonga mimi niko baba mdogo ndiye mama mdogo. Sasa mama mdogo yuko mzito sana, lakini sijali. Unaona ng'ombe iko mzito sana, lakini simba inajipeleka chini mkono mo. Inajipeleka chini mkono mo. Sasa nitaka nione jabu jabu ya Mandonga, anasema ya iko na jabu yake inapiga kona. Kesho jana alituambia light yake, sijui kesho atasema mguu yake iko vipi. Mimi niko hapa kutoka Uganda kuonesha wewe ni sio mchezo, na mimi Golola nagopa Golola. Sasa kesho ndio kazi.
Oya wanangu wa Mwanza, atake anapigwa, atake anapigwa. Oya wanangu we, mje kwa bidii.
Niko tayari kabisa, niko tayari.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.